Kwingineko, watu wanne wa familia moja walioangamia katika mkasa wa ndege ya Ethiopia watazikwa leo katika kaunti ya Nakuru. Caroline Nduta pamoja na wajukuu zake wanne watazikwa nyumbani kwao eneo la Kiangai huko Bahati. Marian Nyambura anatuarifu zaidi.
Jamii wakibeba miili, na tusikize vizuri tafadhali.
Naam, kufikia sasa ni kwa kweli ambapo ibada inaendelea hapa katika eneo hili la Kiangai, Bahati, kaunti ya Nakuru.
Jamii itatuongoza na miili, kisha tunaenda mwisho, tunaenda mpaka mwisho, tuwafuate mpaka mwisho, tumalize kazi.
Na mkumbuka kwamba wanne hao familia moja, Caroline Nduta pamoja na wanawe Ryan, Kelly na Ruby waliweza kufariki pamoja na mama ya Caroline Nduta mwezi Machi mwaka huu kutokana na ajali ya ndege ya ET302 ya kutoka walikuwa wanatoka Ethiopia, Addis Ababa hadi Nairobi.
Wageni wetu na watu wetu wote, tuna chakula hapa, tunawaomba tutakapomaliza upande ule, tunawaomba tafadhali, chakula hicho ni chenu, turudi hapa hapa, tutashughulikiwa hapa na jina la Yesu litaweza kupata sifa. Kwa hivyo jamii tunatangulia, pasta na wazee, pasta na wazee mnatangulia mbele, jamii wanafuata na kwaya inafuata jamii.
Namna hapo ndipo ndege hiyo ikapatikana na mkasa huo. Namna kufikia sasa tu kama unaweza ona ni kwamba jamii pamoja, jamaa pamoja na marafiki wameweza kuungana hapa ili kuweza kuwapa wanne hawa buriani ama kuwapa buriani mara ya mwisho. Nama hapo awali tuliweza tu kuona yule kasisi katika kanisa ya SDA Kagoto kwa jina Samson Masese akiweza tu kuwapa ama kuongea tu kuhusu maneno ama kuongea tu kuhusu wanne hawa ambao ni kwa kweli ni pigo kubwa kwa familia hii ya Paul Njoroge.
Tarumbeta ya Bwana itakapolia, kanisa kwaya tutatembea kwa wimbo huo.
Nam ni taarifa tu ambayo tutaweza tu kuzidi kuitayarisha, lakini kwa sasa kile tunaweza sema ni kwamba ibada inaendelea ya wanne hawa. Kumbuka kwamba mamake Caroline Nduta aliweza kuzikwa hapo jana, na leo sasa ni zamu ya wanne hawa, Caroline Nduta pamoja na wanawe watatu, Ryan, Ruby na Kelly. Ruby alikuwa miezi 9 tu, Ryan naye akiwa wa miaka 7 hivi, pamoja na Kelly ambaye alikuwa wa miaka 5. Na mtu ni taarifa tu tutaweza tu kutayarisha hapo baadaye. Kwa sasa mvua kubwa ndio inaweza kutufanya tu tukatize taarifa hii kwa sasa.